Tumwa tumwa tu hapa studio. Sijui why. I am here to work, not to be sent all over the place.
Thank you, thank you.
You're welcome.
God is working in you truly. Now I have seen. Now I have seen for myself.
Yes, by the way.
Heka heka siku ya leo tunaenda all the way hadi mahali kunaitwa Waroko. Waroko is burning. Unajua Waroko?
Sijui. Waroko ni wapi?
Unajua Waroko is burning? You've never heard?
Waroko is burning. Na I know London is burning, sijui Waroko is burning.
No, Waroko is burning.
Waroko ni wapi?
Waroko ni ukitoka Nairobi, upande na Waiyaki Way. Uende na Waiyaki Way na Waiyaki Way.
Upite Westlands, upite Githurai.
Thank you.
Githurai? Ah. Upite Westlands, upite what is that?
ABC.
Eh?
ABC.
IBC?
ABC place.
ABC Place.
Upite ABC place. Upande nako kanjia kabisa. Upite communications.
Oh, upite Loresho.
Eh. Ha?
Eh? Loresho sumeiacha nyuma.
Wacha tu nikwambie vile utapita. Upite communications. Umeiona?
CCK.
CAK.
CK ama ni CCK?
Walibadilisha ni CAK. Hapo mbele ni Kangemi.
Oh, the Kangemi was the one I was looking for. Yes.
Ndio Githurai. Sasa kabla ufike Kangemi, hapa nyuma kidogo kidogo tu.
Kidogo.
Hapo kunaitwa Waroko.
Really?
Kuna mahali hapo inaitwa Waroko is burning, na ukipasua na Waroko unaenda kutokea Ungwaro, Kawangware on the other side.
Okay. Green leafy suburb.
Thank you. Sasa pale Waroko jamaa moja pale anaitwa Freddy akahamia, he's newly married. Alikuwa anaishi upande wa hapana, Mlolongo.
Waroko.
Alikuwa anaishi upande wa Mlolongo.
Akahama from Mlolongo mpaka Kangemi Waroko.
Akaona ni mbali. Akaona yani Mlolongo mpaka Nairobi town CBD is one county to another.
It's one county to another. Yes.
Ni haraihu, ni mbali sana. So akaona wacha tukaribie Nairobi, na mahali alipata bei yake na newlywed na wife ni Waroko is burning.
Nairobi. Yes.
Bas wakaenda pale wakaangalia the house, the premises, beautiful, lovely, ravishing, wakajichoma ndani.
Premises.
The premises, the squadron.
Yes.
Wakapenda, wakajichoma ndani, wakajichoma ndani.
Wakapenda ndani.
Tatizo inakuja mahali ambapo nyumba nje imejengwa na
Bricks.
mabati. Nyumba yenyewe ni za mabati, lakini ndani ni cardboard.
Oh. Ooh.
Ndani ile partitioning, unajua is partitioning house to another, house to another, house to another, ni cardboard.
Uh-huh. Partitioning.
Lakini nyumba yenyewe ni ya mabati.
Mabati.
Bas ikafika baada ya siku kama mbili tatu hivi kuishi pale, usiku moja nani anaitwa nani, Freddy na Mrs. Freddy wakaingia into a small argument.
Tafaruku kiasi.
Akadogo, a very small.
It's very normal.
Nah, people who are in this
Relationship.
institution, lazima wapitie hayo. Kadogo tu, akakuwa na mambo mengi. Na ilikuwa pale ambapo Mrs. Freddy aliambia Freddy, leo uniwachie nguo za mama wa kuosha nguo. Nilimpata mama wa kutuoshea nguo.
Nguo.
Freddy akamuuliza, wewe si uoshe?
You are my lovely dear wife.
Nikuachie pesa za kutafuta mama wa kuosha nguo, kwani wewe mikono zako zimerema? Si uoshe nguo? Mke wake akamwambia no, no, yale kucha niliwekwa, by the way, it's been a month tangu harusi.
No, no, no. No.
Yale kucha niliwekwa ya harusi bado yako. And they're still looking beautiful.
Yes.
Na pia yule beautician ambaye aliniweka zile kucha aliniambia nisikuwe ninafanya kazi ngumu kama kuosha nguo.
Sugua, sugua.
Nitaharibu mikono yangu and I want my hands to remain soft. Kwa hivyo nataka uniachie 300 ya kupatia mama kufua nguo.
Kwa hivyo ni tule tuna ile extension, almond shape.
Ile. Lakini akakasirika. Urea Freddy.
Freddy. What is?
Fuse ikahea.
Ikablow.
Akasema ate mia ngapi?
300.
Itio. Mia ngapi? 300. Mama akuje afue nguo ambazo wewe kama mke wangu unaweza ukafua. 300 ambazo zinaweza zikanipatia mimi fare kutoka hapa Waroko is Burning Center mpaka mjini Nairobi for a whole week.
Yes.
Hizo pesa ambazo ukienda pale kwa nani Dongo wa buchari anaweza katupatia matumbo ya wiki 2.
I'm telling you.
Matumbo ya wiki 2.
Wiki mbili. Do you know by the matumbo ya ng'ombe is cheaper than matumbo ya mbuzi?
Only you would know that.
Did you know? Ndio je wajua nyingine hiyo.
That's my jewa for today.
Yes.
We, wacha mzee akasirike. Bibi naye akaanza kumwambia, ha, wewe na wewe unataka nizeeke tu haraka, unataka nichape, unataka nichakae, mimi nizeeke niitwe kishosho na wewe ubaki na wewe ubaki kamwana, mimi niitwe shosho na wewe kamwana, nimekuona hapo ndio umenifikisha, unataka tu nizeeke.
Achakae. Na nimeolewa juzi. Akuongeza ni danonga.
Nitanoga nitanoga.
Yes.
Hapo ndio utajua unaishi Waroko is burning. Walisikia? Ah, we Freddy, patie huyo mke wako pesa bala.
Majirani sasa, partition ya cardboard.
Cardboard. Ah, we Freddy, patie mke wako pesa. We na wewe mke unaongea sana, kwani hiyo maneno yako, mdomo yako kwani ni tarumpeta? Kwani ni typewriter? Ati ni kaka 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 kaka.
Majirani sasa na wako kwa nyumba yao wanachangia kwa mjadala.
Wako kwa nyumba yao. Wewe ni kaka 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 kaka. Ndio maana Freddy hataki kukupatia pesa wewe. Mdomo yako inakimbia mbio kuliko hata wallet yake. Si umpatie nafasi aongee. Wewe na wewe Freddy, mpatie bibi yako pesa. Mbona unataka kuwe shosho? Freddy, who are you?
Na umeoa juzi tu.
Who are you? Unataka tu azeeke. Wacheni tuwaambie, sisi tumekaa katika ndoa. Aiya, na wakaanza conversation.
Wakaanza na bibi ya jirani naye pia akathrow in.
Aida akaingilia. Wacheni tuwaambie, sisi tumekuwa katika ndoa kwa miaka ngapi? Miaka ngapi? Baby, hebu kuja funikie hiyo boga. Hebu kuja tuongee na hawa.
Majirani wapya, they have a situation.
Hebu kuja tuongee na hawa. Lazima tu wanaongea wakiwa kwa nyumba ya hawa.
No, no, no. Wako kwao.
Hebu kuja tuongee na hawa. Ati tumekuwa kwa hii ndoa miaka ngapi? 7 baby. Miaka 7. Tumewahi bishana kwa sababu ya pesa? Ah, hapana. By the way, wewe Mrs. Freddy, nimekusikia. Nimekusikia nikiwa jikoni. Mdomo yako ndio itakuwa mwisho yako. Mdomo yako ndio itakumaliza Mrs. Freddy. Mimi nakwambia haya. Hawa walinyamaza.
Guy.
Ilibidi wamenyamaza. Mdomo yako itakuwa ndio mwisho wako. Wacheni niwaambie, mimi na baba Joro, maisha yetu yamekuwa si marahisi, yamekuwa ni magumu, lakini tumejikaza. Na mimi huwa ninapatia Baba Joro amani, huwa hatusumbuani hata kidogo kidogo kidogo.
Neighbors on the other side.
Wakaingilia conversation. Mama Joro, hebu waambie kwa sababu yeye tabidi nilikuwa ninashindwa hawa wawili, kwani ni wazimu imewaingia?
Guy.
Sasa nyumba yao ya Freddy ndio hii. Huyu anaishi hii nyumba, anaongea na huyu anaishi kwa hii nyumba, through nyumba ya kina Freddy.
Haki ya nani?
Mama Joro, by the way, chama ulisema ni ya lini? Aya, na by the way ninafaa nipigie huyu jamaa, huyu chairman. Unajua alisahau kutuambia. Hebu ngoja nimpigie, lakini nikimpigiaga, hebu ongeaga na huyo mwanamke wa Freddy hapo. We, bibi ya Freddy, Kwani kucha hizo kucha uliwekwa na mamilioni ndio unashindwa kufua nguo? Uliwekwa na pesa ngapi? Wacha nikwambie, huyo Freddy wewe ndio inaonekana unampatia pressure.
Ooh.
Mnafikiria 300 ni pesa zinapatikana hivi hivi kwa hii nchi yetu tunaishi?
Hii economy hii.
Akiendelea kuongea, Mama Joro akarudi. Haya, Mama Dirash anaitwa kwa mama, mtoto wao anaitwa Dirago. Mama Dirash, yo, amesema mkutano ni Saturday.
I can't.
Tunakutana kwa nani? Kwa Mama Oti. Kai, tunaenda kwa Mama Oti.
Unajua Freddy na bibi yake hata wamenyamaza.
Ai, walinyamaza kitambo.
Majirani sasa ndo wanazungumza on either side, on the left and on the right.
Na hapo ndio utajua unaishi Waroko.
Waroko is burning.
Waroko is burning. Na hiyo ndio hekaheka mtaani siku ya leo.